Dr. Mo, naona moja kumwangalia mpinzani wako.
Niambie. Nilikuja kumuona kwenye field, sikutaka kuhadisiwa kwa sababu wiki ijayo tuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo nikasema nije niweze kukifanyia analysis, maana yake nije kukifanyia uchambuzi yakinifu kikosi chao ili ripoti hiyo niipee kwa Mwalimu Fadlu, nimwambie Mwalimu Fadlu mchezaji fulani nimemspoti, mchezaji fulani nimemspoti, nenda kamfanyie kazi. Ukiangalia Yanga Afrika first half, mtu ambaye kidogo ana uhai alikuwa ni Elastic Akua ambaye amefunga goli ile la kwanza. Otherwise mwingine ni Max Nzengeli Mpia ambaye amecheza kawaida sana kama kawaida yake, lakini ni yeye pamoja na Elastic Koua kidogo na yule Kouma, lakini Kouma ukimwangalia anacheza more higher, anacheza kwenye eneo la juu zaidi ya deep, kwenye eneo ambalo alikuwa ameelekezwa na mwalimu. Kwa hiyo Yanga bado naiona kuna ile pengo ya kumkosa Khalid Aucho inaonekana kwa sababu Kouma Alassane kiasilia sio typical defensive midfielder, na ndio maana anacheza kwenye eneo la juu, hachezi kwenye eneo la chini. Kwa hiyo anaipa shida timu kwenye eneo la kuzuia kama kwenye double pivot pale katikati. Kwa hiyo niseme tu timu inaofungika na tumii wajiandae kufungwa tarehe 16 wiki ijayo.
Kwa hiyo unawaahidi Young Africans mnawafunga katika ngao sasa.
Wana timu ya kawaida, nimeiona timu yao, sio hata wamepata ushindi wa papatu papatu. Goli moja walilopata dakika 3 za mwanzoni kwa kupitia Elastic Koua, ndio goli hilo hilo ambalo wamelipata mpaka mwisho. Maana yake Bandari walikuwa wazuri. Bandari FC imemaliza ligi kuu ikiwa nafasi ya pili ya tatu kutoka mkiani. Ni timu ya kawaida sana, sio bora kiasi hicho. Kwa hiyo walipaswa washinde bao 7 mpaka bao 10 leo, lakini kwa sababu kikosi chao ni cha kawaida, ile good chemistry hawana, wamepata goli moja. Niseme tu ripoti ambayo napewa kwa mfano Davis ni ripoti gani? Na nalipeka ripoti ya kumwangalia kwa macho mawili Elastic Koua, ndio kidogo mchezaji anaweza akamsumbua kwenye mechi ya tarehe 16. Mwalimu Fadlu Davids akifanyia kazi homework vizuri, akamsport akamfanyia homework vizuri Elastic Akua, maana yake the next game ya Jumanne hana pa kutembea. Ukimwangalia Elastic Akua ana uwezo wa kumiliki mpira, ile holding capacity, lakini ile kuficha mipira ana uwezo wa kuficha mpira, lakini ana uwezo wa kupiga ile key passes, zile passes za mwisho za kuweza kuifungua defensive. Hiyo ndio sifa kubwa ambayo Elastic Koua nimeona anayo kwenye eneo la attacking phase. Kwenye eneo la attacking phase ukiwa na Elastic Koua, nini cha kufanya? Maana yake ni kumprotect au kumretain asiweze kuwa kucheza mpira ambao ameuzoea, maana yake relaxation football. Maana yake akikutana na timu ambayo inafanya marking, zone marking, box to box marking au tunasema ile ni man to man marking, maana yake hawezi kucheza mpira ambao ameuzoea. Leo ukiangalia Yanga Africa first half, uhai ulikuwa kwa Elastic Akua ndio ambaye alikuwa na ule uhai wa kucheza timu, na perhaps labda Max Nzengeli Mpia kuna eneo la kulete la kwenye flank, umeelewa, lakini otherwise wamecheza kawaida under performance. Hawa Bandari FC walikuwa bora sana kuna ku defense, na ndio maana unaona Yanga amepata goli moja tu, hajapata magoli mengi. Kwa hiyo kama tumeweza kumspoti Elastic Koua, hizi ni salamu nampelekea Fadlu kuelekea mechi ijayo kwamba tunakwenda kucheza na Yanga, mtu wa kumspot wa kwanza kumfanyia homework ni Elastic Koua, ndio kidogo nimeona walau kidogo anaweza kuleta hatari kwenye eneo letu la mbele. Hicho ndio ambacho naweza kuambia. Kuna second half wameingia Andy Boyeli, wameingia na wachezaji wengine, Mamadou Doumbia, umemwona ni mzuri kuna kupiga pasi, kuna kuhold mipira, lakini bado hajapata ile good chemistry na wachezaji wengine ambao unaweza kusema okay, wiki ijayo kuna mechi ya derby labda atakuwa tishio. Kwa hiyo huyo naye pia ni mchezaji ambaye nampelekea Fadlu kwamba huyu mchezaji pia muangalie kama atacheza aina anayocheza Mamadou Doumbia ni kiungo ambaye ni mzuri, lakini kiungo ambaye anapenda kukaa na mpira muda mrefu. Unapokutana na mtu kama Alassane Maodo Kante au mdogo wake N'Golo Kante Yusuf Kagoma, maana yake ana hatari ya kupata injury kwa sababu hawezi kuruhusu akamiliki mpira muda mrefu huyo Mamadou Doumbia. Kwa hiyo na imani kwa timu ambayo tunao, kwa ubora wa timu ambayo tunao na kikosi ambacho tumekula cha Yanga Afrika leo, Yanga anakwenda kupigwa kama ngoma siku ya Jumanne tarehe 16.
Lakini rais wa Young Africans anasema kwamba leo ni siku ya burudani kwa wananchi, lakini tarehe 16 ndio siku ambayo unaenda kukufunga wewe mtani. Pengine aone kama leo ilikuwa ni siku wananchi tu wanacheza mpira wa kurelax, lakini hawajatoa mbinu zao zenyewe.
Hapana, sio kurelax. Hapa wamecheza mpira na bahati nzuri kikosi chao chote kimecheza isipokuwa wachezaji wanne tu ambaye ni Pacome Zouzoua, Na wachezaji wengine wachache ambao walikuwa Clement Mzize kama hao ambao pia tunawajua uchezaji wao. Mimi leo nimekuja kujionea kikosi chao kikoje kuelekea mechi ya tarehe 16. Niwaambie tu Simba hii ya Jeruti inakwenda kuvunja mwiko wa kufungwa na Yanga tarehe 16 wiki ijayo. Yanga atafungwa kwa sababu leo hakuna ambaye ametutishia zaidi ya huyo mchezaji mmoja ambao wao wamemwona Celestine Yakuwa ambaye kidogo nimemwona anakaa haueni, yani kidogo, lakini wengine wote walikuwa ni underperformance. Maana yake mechi ya leo haikuwa bora kiasi hicho, unanielewa? Kwa hiyo tumewazidi pakubwa, na wiki ijayo waandishi mjiandae kuja kufurahi hapa.
Kwa tarehe 16 sasa tuseme ile nyundo za kichwa zinarudia wenyewe Young Africans.
Binafsi tumejiandaa, tumeandaa vichwa vyetu, na mimi kichwa changu nimeshakinyoa na nitakipaka mafuta siku hiyo, kitakuwa kinameremeta kwa ajili ya kugonga. Kwa hiyo tarehe 16 kwa kikosi hiki Yanga ajiandae kufungwa.
Kichwa umeshakinyoa.
Nimeshakinyoa kichwa changu na nimeshakipaka mafuta, kimejiandaa kwa ajili ya kazi. Tarehe 16 ni siku ya kukata utepe wa kufungwa na Yanga mwiko. Hiyo siku itakuwa ni siku ya kukata, tunasema ni siku ya kupindua meza. Hatutaki aibu tena kwa kikosi hiki ambacho nimekiona mimi, labda akija kikosi kingine, lakini kama ndo hiki tunakwenda kushinda.